Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Karibuni watu wa Mungu katika ibada hii, ibada ya ndoa takatifu kati ya wapendanao hawa. Pia tunaendelea kuifurahia. Basi tufurahi pamoja nao na tuanze ibada hii katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Msaada wetu ni katika jina katika
Naomba tusimame, tutulie, tumshukuru Mungu. Mungu.
Upendo wa Mungu wetu ndio jua letu, hutuangazia moyoni, hufuta uchungu, giza hukoma na mchana hutoke. Basi awali ya yote, naomba maharusi mgeukiane, mshikane mikono ya kulia. Tutafanya maombi ya imani. Kama tumekwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, basi Mungu atupate kutusamehe ili tuanze maisha mapya. Hauwezi kukuficha kitu chochote, wewe Mungu unajua yote. Katika namna moja ama nyingine, watoto wako wamekukosea Bwana, wamekwenda na kutenda kinyume na mapenzi yako. Wewe ni Mungu mwenye rehema, ni Mungu unayewasamehe watoto wako pale wanapokwenda kinyume na mapenzi yako. Ninakusihi kwa uweza wa nguvu zako, wasamehe watoto wako Mungu, usiwahesabie tena hatia ile wala dhambi ile, wahesabu kuwa wapya katika ufalme wako. Mungu wetu na Baba yetu, wanapokwenda kuanza hatua mpya, hatua ya ndoa takatifu ya Kristo, Mungu ukawe pamoja nao. Bariki mawazo yao, bariki njia zao, bariki matendo yao mapya, ukiwatangulia katika kila hatua, katika hatua za ndoa yao takatifu. Mungu wetu na Baba yetu, ninaamini ya kwamba kwa kuwa sikio lako si zito, umesikia maombi ya mtumishi wako na umewapokea watoto wako na umewasamehe watoto wako. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba, amina.
Basi mpokee baraka za Bwana. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu amewapokea na Mungu amewasamehe. Sasa tuendelee na ibada yetu ya ndoa takatifu. Ukurasa wa 420. Ukurasa wa 420 na wenye vitabu vikubwa ukurasa wa 557. Ukurasa wa 557, vitabu vile vya kwanza. Uwezo wa kupenda na kutunza na kulea watoto. Yesu alithibitisha agano la ndoa na akafunua upendo wa Mungu mwenyewe kwa kujitoa pale msalabani. Roho Mtakatifu huwasaidia wanaoungana katika ndoa kuwa alama hai za neema, upendo na uaminifu wa Mungu. Aidha, ndoa ni tukio la kibinadamu ikiambatana na viapo na vishuhudio hadharani katika ibada, na ahadi hizi huzungukwa na uwepo wa mashahidi maalum na watu wa Mungu wengine, pamoja na ushahidi wa neno la Mungu, sala za baraka kwa wahusika. Wapendwa maharusi, mmesimama mbele ya Mungu Mtakatifu na mbele ya ushirika huu kuifunga ndoa yenu. Ndoa ni zawadi toka Mungu, sisi tunawaombea ili Mungu Mwenyezi awabariki na kuongoza katika unyumba wenu siku zote. Kwa msaada wa Roho Mtakatifu wake muunganishwe ili muishi pamoja kwa kusaidiana na kusikilizana siku zote. Tuombe. Wasaidie siku zote kuishi pamoja mbele zako na kufika kwenye uzima wa milele. Amen. Sikilizeni neno la Mungu jinsi linavyofundisha kuhusu ndoa. Mungu akasema, si vema mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanya. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase. Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu, wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana. Mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, nanyi sameheaneni vivyo hivyo. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana. Moja. Na wakati tukiimba fungu hili moja, basi andaeni pete anayovaa mwanaume awe naye mwanamke, anayevaa mwanamke awe naye mwanaume, ili tufanye maombi kwa ajili ya pete hizi. Ziandaeni hizo pete, tukiimba hilo fungu moja, zaeni matunda mema. Maharusi, turudi tukakae kwenye viti vyetu, tutakuja kwa mpango. Safisha matendo yangu, Yesu, safisheni yote. Bwana akiyapokea yatabarikiwa sana. Zaeni matunda mema, zaeni ya heri. Basi tumewarudisha hapo ili mje huku sasa kwa mpango, ndoa moja moja. Tukishapata baraka, basi utasogea hapo mbele kuweka saini zako kwenye viti vyako vya ndoa. Wakati huo tukifika sehemu hiyo, tunawaita Bwana Nelson, Asante Eli Maimu, Asante Eli.
Ukurasa wa 420 na
Ukumbusho na alama ya ahadi ya ndoa hii takatifu.
Bi Christina, karibu.
Na hali ya kuwa na afya njema, nikupende, nikutunze mpaka kifo kitakapotutenganisha. Kwa kufuata agizo takatifu.
Bwana Allen Jackson Mlango, unakubali na kutaka kuoana na huyu Bi Jacqueline Eustace Lugombano kuwa mke wako, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali takatifu ya ndoa. Utampenda, utamtuliza, utamheshimu na kumtii katika Bwana, utamtumikia, utamwombea na kumtunza katika ugonjwa na uzima, na usishughulike na wengine. Pale utakaa na huyu Jacqueline peke yake mpaka kufa.
Na Mungu anisaidie.
Mume wako mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali takatifu ya ndoa. Utampenda, utamtuliza, utamheshimu na kumtii katika Bwana, utamtumikia, utamwombea na kumtunza katika ugonjwa na uzima, na usishughulike na wengine. Jacqueline, utakaa na huyo Allen peke yake mpaka kufa.
Ndiyo, Mungu anisaidie.
Sisi sote tumesikia majibu wa kuwaombea hawa na kuwasaidia hawa na kuwaombea. Tuombe. Mungu mtakatifu, ujuaye mawazo ya kila mtu, tunawaleta ndugu zetu hawa mbele yako, wasaidie sasa wanapoweka ahadi ya kuungana katika ndoa, ili wawe na ahadi ya kweli mbele yako na mbele ya ushirika huu na mbele ya watu wote. Amen. Naomba muandae pete sasa ili muweze kuvalishana. Bwana harusi, karibu uanze kumvalisha mke wako.
Pokea pete hii iwe ukumbusho na alama ya ahadi ya ndoa hii kati
Mwambie anyanyue kidogo.
yako na mimi, kuwa mwaminifu kwa ndoa hii mpaka kufa.
Anyanyue kidogo au kitabu kishuke. Acha.
Haya, asante. Karibu Bi Jacqueline.
Pokea pete hii iwe ukumbusho na alama ya ahadi ya ndoa hii kati yako nami, kuwa mwaminifu kwa ndoa hii mpaka kufa.
Wapendwa katika Bwana, mmesimama hapa mbele ya Mungu na mbele ya ushirika huu. Namwomba kila mmoja wenu akiri kwa mdomo wake ahadi ya ndoa yenu. Karibu bwana harusi.
Mimi Allen Jackson nakubali na naweka ahadi ya kuoana nawe Jacqueline Eustace kuwa mke wangu maisha yetu yote, niwe nawe tangu leo hii katika mema na mabaya, katika utajiri na umaskini, katika hali ya kuwa ugonjwa na hali ya kuwa na afya. Nikupende, nikutunze mpaka kifo kitakapokutenganisha.
Fuata agizo takatifu la Mungu.
Hii ndiyo ahadi yangu ya kweli mbele yako na mbele ya Mungu na usharika huu.
Haya, na sasa naomba mshikane mikono ya kulia. Karibu bibi harusi. Shikaneni mikono ya kulia. Sasa mnangaliana mbali, utafikiri.
Mimi Jacqueline Eustace nakubali kuwa nawe ahadi ya kuoana na wewe Allen Mlango kuwa mume wangu wa maisha yetu yote. Niwe nawe tangu leo hii katika mema na mabaya, katika utajiri na umaskini, katika ugonjwa na hali ya kuwa na afya. Nikupende, nikutunze mpaka kifo kitakapotutenganisha. Kufuata agizo takatifu la Mungu, hii ndiyo ahadi yangu ya kweli mbele yako na mbele ya Mungu na usharika huu.
Je, nyinyi wadhamini wazazi wetu wa kiroho mko tayari kuwasaidia hao wawili katika maisha yao ya ndoa ya Kikristo?
Ndiyo, Mungu atusaidie.
Naomba mpige magoti sasa. Kwa kuwa mmeahidi mbele ya Mungu na mashahidi hawa kuishi pamoja katika agano la ndoa takatifu ya Kikristo, mimi kwa mamlaka ya neno la Mungu na kwa mamlaka ya kanisa ninawatangazia mbele ya ushirika huu na mbele ya Mungu mtakatifu kuwa ndoa yenu imefungwa na kubarikiwa na mmeungana katika unyumba wa mume na mke. Basi alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Tuwaombee wenzetu hawa. Mungu Mwenyezi, Muumba na Baba yetu, ndiwe uliyesimika ndoa toka kale, na hivi sasa kwa mapenzi yako umeunganisha Bwana Allen na Bi Jacqueline katika ndoa takatifu. Tunakushukuru kwa neema hii na kukusihi wafahamishe huruma zako ili waishi katika njia za Kristo katika unyumba wao. Baba, ukae nao, waepushie magomvi yote, uwabariki, wape uwezo wa kutunza agano la ndoa walilofanya leo, wape upendo wa kweli. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Ni wewe Bwana unaweza mambo yote. Ni wewe Bwana unaweza mambo yote. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana unaweza mambo yote.
Naalika ndoa ya nane, ndoa ya Bwana Junior Muhammad Mzigo na Bi Jubilet Festo Urio.
Ni wewe Bwana unaweza mambo yote. Ni wewe Bwana unaweza mambo yote. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana unaweza mambo yote. Ni wewe Bwana, Bwana unaweza mambo yote.
Wewe Bwana Junior Mohamed Mzigo unakubali na kutaka kuoana na huyu Bi Jubilet Festo Urio kuwa mke wako, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali takatifu ya ndoa. Utampenda, utamtuliza, utamheshimu na kumtii katika Bwana, utamtumikia, utamwombea na kumtunza katika ugonjwa na uzima, na usishughulike na wengine. Junior, utakaa na huyu Jubilet peke yake mpaka kufa.
Mungu anisaidie.
Wewe Bi Jubilet Festo Urio, nakubali na kutaka kuoana na huyu Kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali takatifu ya ndoa, tampenda, tamtuliza, tamheshimu na kumtii katika Bwana, tamtumikia, tamwombea na kumtunza katika ugonjwa na uzima, na usishughulike na wengine. Utakaa na huyu Junior peke yake mpaka kufa.
Ndivyo, na Mungu anisaidie.
Sisi sote tumesikia majibu ya Bwana Junior na Bi Jubileti. Hawa ndugu zetu wameonyesha na kukiri kwamba wote wawili kwa nia moja wamekubaliana na kuungana katika ndoa ya Kikristo kwa uongozi wa Mungu. Kwa hiyo sisi sote tuone wajibu wetu wa kuwasaidia hawa na kuwaombea. Tuombe. Mungu mtakatifu, ujuaye mawazo ya mtu, tunawaleta ndugu zetu hawa mbele yako, wasaidie sasa wanapoweka ahadi ya kuungana katika ndoa, ili wawe na ahadi ya kweli mbele yako na mbele ya ushirika huu na mbele ya watu wote. Amen. Naomba sasa tuvalishane pete tukianza na bwana harusi, Bwana Junior, karibu.
Pokea pete hii iwe ukumbusho na alama ya ahadi ya mpaka kifo.
Taratibu kabisa, kufuata taratibu na sheria zote za nchi. Ndio maana ndoa hizi zimetangazwa, hatujapokea pingamizi. Maandalizi hapa na pale yamefanyika. Lengo kubwa ni watu hawa tuweze kuwa pamoja na kama watu wamoja, watoto wa baba mmoja, yaani tukimtukuza Mungu pamoja, tukimsifu Mungu pamoja na kadhalika. Sio habari ya kukimbia kimbia chakula cha Bwana. Kumbe hawa ndio walikuwa wanakimbia kimbia chakula cha Bwana. Sasa tutakuwa pamoja nao, tunaanza kesho kushiriki nao. Bwana apewe sifa. Basi hazijaja bahati mbaya, naamini kwamba tumejiandaa kumshukuru Mungu. Naomba hivi, kuna kwaya? Eti kwaya ipo? Kama ipo karibuni.
Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, tazama watoto wako wamenyosha mikono yao kukushukuru kwa njia ya sadaka. Tunaomba Mungu neema yako ishuke kwa ajili ya watoto wako waliokutolea sasa, ili ukawabariki mahali walipotoa, pajaze kwa neema yako na kuwajaza mioyo ya shukrani kila itwapo leo, waendelee kukushukuru wewe Baba yetu uliye mtakatifu. Watoto wako wameshukuru kwa sababu ya tendo hili kubwa ulilofanya siku hii ya leo na jioni hii, kuwaunganisha wapendanao hawa kwa mwili mmoja kwa wetu katika mazingira yote, ili tukaendelee kukuheshimu wewe, kukutukuza wewe na kukusifu wewe tangu sasa na hata milele. Amen. Tuombe sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yalivyotimizwa huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunawasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako, nguvu na utukufu hata milele. Tumhimidi Bwana. Pokeeni baraka za Bwana ninyi nyote mnaomtegemea. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunawashukuru kwa uwepo wenu ninyi katika ibada hii. Kweli Mungu ametukuzwa kwa ajili yenu. Na kila itwapo ukisikia kuna ndoa ibadani mnakaribishwa. Kule kwingine mpaka upate mwaliko, lakini hapa unakaribishwa. Kwa hiyo leo Mungu ametukuzwa kwa ajili yenu. Mungu awabariki sana sana. Lakini tuwapongeze ndugu zetu hawa waliojitoa. Sio kwamba watu hawapo, wapo wengi wako hivyo, lakini ndugu zetu hawa wameamua kujitokeza na leo wamepata baraka kutoka kwa Mungu. Mahubiri mliyoyasikia yakawe baraka katika maisha yenu, msiyasahau, yawe kumbukumbu ya siku zote, sasa na hata milele. Amen. Lakini kipekee nimshukuru sana mchungaji, alikuwa na majukumu mengi fulani, lakini nilimuomba sana sana kwamba mengine yapunguze ili uweze kuja kushiriki kwenye ibada hii. Simekubali jamani? Mungu awabariki sana. Basi tunashukuru, wakati mwingine tukikuomba tuendelee kuwa pamoja. Basi.